Halo, karibuni tena katika chaneli yangu. Majina yangu ni kama mnavyojua Betty Katuku Chanzi. Karibuni tena kwa wale ambao ni wageni katika chaneli yangu, ni kitambo sija post, na wale ambao ni tulikuwa tuko pamoja katika hii safari ya darasa langu, karibuni tena zaidi, na mzidi kusubscribe, kulike na kucomment. So leo darasa langu la leo, poleni sana, nimekaa muda mrefu bila kupost, ni kwa sababu ya pilika pilika za huku nchi za ambako niko, ni mambo mengi na simuelewa tu mambo ya Waarabu. Ni lazima tuwasikize venye wanataka, lakini nafikiri mtaniwia radhi. Karibuni tena. So leo nilikuwa nataka niongelee kuhusu kitombo cha asubuhi, morning glory. Tunasemanga morning glory, kitombo cha asubuhi na utamu wake na faida yake, kwa sababu watu wengine hawajuangi faida ya kitombo cha asubuhi. Lakini katika wale watu ambao wanajua maana ya kitombo cha asubuhi, hao watu huwa wako na faida siku nzima, kuanzia asubuhi mpaka jioni. Faida ya kwanza tukisema, pengine ni kwa sababu gani mimi personally nikiwa napendelea, ni afadhali nikosea usiku, shoti ya usiku, but nipate shoti ya asubuhi. Kwa sababu gani? Inakupatia energy na inakupatia yani ule moyo wa upendo ama kujikuta umependwa. Watu wengi huwa hawaelewi ni kwa sababu gani, lakini watu wengi ukimbilia ile ya usiku, ile ya jioni, wakati pengine mtu unataka kwenda kulala, mnapata ile mtomboa usiku usiku, yale kama masaa ya saa mbili, saa mbili ama saa tatu, saa nne, yale masaa ya kulala lala yale, mnaenda shoti ya kwanza, ya pili, ya tatu, alafu mnalala, lakini mnasahau pale asubuhi kwa sababu mnajikuta mmechoka. Lakini kitombo cha asubuhi huwa kinatoanga uchovu, huwa kinatoanga uchovu. Kitombo cha asubuhi kinatoanga uchovu kwa mwanamume, kwa mwanamke, na hiyo siku utashinda fresh. Okay, sasa hii inakujanga vipi? Wakati mmeshatombana usiku wenyewe, mmeshalala kinyaa. Hii sasa shida ni kwamba kuna wale watu ambao wako na nafsi za kinyaa. Sasa wewe kama hujazoea, inatekana ujifundisha, kwa sababu hii ni muhimu. Inaweza kuwa pengine mpenzi wako yuwapenda, lakini wewe hupendi. Unaweza kuamka, ama mimi naweza kuamka na mpenzi wangu pengine, ama wewe na mpenzi wako pengine, wakati watu wengine huwa hawaelewi. Unaweza kuwa pengine unamshika ili asubuhi, pengine ni kitu saa 11. Usifanye hiki kitendo ati saa 12 asubuhi ama saa 1, hiyo haifanyi kazi. Yale masaa mazuri ni ile iliwa ni saa 10 pale na nusu, saa 11 ama saa 12 kasoro pale, manake ile ni asubuhi, bado hakuja kutoka ile jua kali. Mmenielewa? So wakati mkitombana haya masaa, yani huwa inakupatia fresh body fresh, na yani wewe mwenyewe unakuwa una relax. Inatokea ni wakati wa saa 10 asubuhi, saa 11, saa 12 kasoro. Usiende beyond that, and then usiende kuoga, msiende kuoga. Mkitombana kitombo cha asubuhi hautakani uenda kuoga. Unaenda kuoga nini? Sasa ukienda kuoga, ukitaka kwenda kuoga, basi itakuwa hiyo ni shoti ya mchana, hiyo ni shoti nyingine tofauti. Lakini kile cha asubuhi ni ile mshaamka wenyewe, bado hujaenda kukojoa ama bado mpenzi wako hajaenda kukojoa, mnakutana pale asubuhi, alafu sasa ndo mnafanya nini? Mnatombana. Tumeelewa? Yaani lile tendo la ndoa lile mnalifanya pale asubuhi, yani ule mchepuko kale ka asubuhi asubuhi kale unajisikia he, ndio mwili unachangamka wenyewe, unasikia he, sasa hapo ndo penyewe. Ona, sasa mmeamka. Hapo siwezi kusema ati ni lazima romantic, ni lazima ati mnyonyane, ni lazima mfanyane nini. Kuna zile hisia za kawaida za kushikana nipples, hiyo ni kawaida. Lakini kwa mfano kuna watu wengine huwa wananukanga mdomo. Hiyo ndio ni lazima tuseme. Poleni. Lakini kuna watu wengine unukanga mdomo. Sawa, wewe ukijua pengine mpenzi wako huwa ananuka mdomo asubuhi kabla hajapiga mswaki, na unataka kile kitombo cha asubuhi mpenzi, usifike kule mdomoni, basi wewe ng'ang'ana tu na hizi romantic za kawaida kawaida tu hivi, alafu ile hisia ziwaingie. Manake kuna pale mahali ambapo pengine mnashikana shikana, kawaida huwa watu wanashikananga, unasikia hisia zimekuingia, alafu unaenda kumuingia yule mtoto wa kike, na mtoto wa kike naye pengine anakuingia, alafu mnafanya nini? Mnashughulikia lile tendo la ndoa pale asubuhi. Alafu sasa hata kama mtakuwa mmekasirikiana, mmenuniana, Kile kitombo cha asubuhi ni magic, huwa ni magic, huwa mnashinda mkitamaniana. Huwa mnashinda mkitamaniana kwa sababu yule msichana ama yule mpenzi wako mwanamume anafikiria, he, kwani leo kumeendaje asubuhi? Kulikuwa kuna kautamu fulani, lakini nakatamani tena. Sasa atakwako akili yake imeweka pale kwamba anakutaka, yani anakutamani. Ona, mfanye mpenzi wako akutamani. Mfanye mpenzi wako uwe umemweka katika akili yako mahali ambapo sasa ni yale mapenzi unaweza kumfanyia ile good morning glory, kitombo cha asubuhi. Kitombo cha asubuhi kina faida sana katika wenye ndoa, lakini si ati mnaenda mkichovya chovya, mnaenda mkitafuta kitombo cha asubuhi. Uko na partner wako, mmeelewana, mnapendana, mshaoana, huyo ni fiance wako, kwa hivyo mnaelewana. Wakati mkilala, mkiamka wenyewe mnatombana asubuhi, mnaenda kuoga pamoja, mnafanya nini, mnaenda kazini. Mwenye anaenda kazini anaenda kazini, mwenye anabaki nyumbani akishughulikia watoto ni sawa, lakini wakati huo mkifanya mapenzi watoto wasikuwe macho. Kwa hivyo ni muhakikishe mnatombana ama mnafanya kitendo cha ndoa wakati watoto wamelala. Naongea hivyo kwa sababu wale wazazi ambao nyumba zenu pengine mna share na watoto, maybe hazina ceiling, si kama nyumba nyingi huwa zinanga ceiling, ziko na ceiling, lakini mwanahakikisha mtoto amelala. Hiki kitendo ni chenu wewe na bibi yako, at least kupeana ile energy ya siku nzima. Lakini kitombo cha asubuhi ni kitamu, tafadhalini wapenzi wangu, ni kitamu wapenzi. Yani mwanamke wako ama mpenzi wako, wakati ukimzoesha kufanya hiki kipenzi, hakuna wakati atakuwa ako na zile moods. Manake mwanamke akiwa ako na moods za kutombwa huwa ako na mambo mengi. Unaweza kumuongelesha tu akakutukana, ama ukamuongelesha tu akakujibu makosa. Ni kwa sababu gani? Hujamfikisha pale mahali yuataka, ama pengine yuataka kutombwa, lakini wewe, kuna wanawake wengine hawajui kusema, wacha ambao wale ambao ni vierere usemanga, lakini kuna wanawake wengine hawajui kusema mpenzi wangu ama babe ama mme wangu ama babake fulani, nataka tukutane. Lakini kuna design za nyinyi wanawake, kama pengine unataka kutombwa na pengine bwanako hakuelewi, lakini mnaweza kuweka kitu fulani cha kwamba ukimwambia mme wangu nataka kitu fulani, si lazima useme tendo la ndoa mbele za watu. Unaweza kumwambia nipatie kitu fulani chumbani, aidha kitu pengine kalamu, kitu kalamu. Sasa hiyo ule uume wa mwanamume utautafutia jina ambao wewe na bwanako tu peke yake ndo mtaelewa, mtakuwa mnaelewa ni nini tunataka, hata kama kuna watu wengi vipi, lakini mpenzi wako anaelewa, huyu amenitaka. Na wewe mwanamume pia unaweza kumtafutia huyu bibi yako jina fulani la kile ambacho wewe unajua, ukimwambia hilo neno anafanya nini, anakuelewa. Si ati haya ni nini, haya ni nini mbele za watu, ama mbele za watoto. Ona, unamweleza tu nataka kitu pengine kalamu chumbani, ama njoo chumbani nataka tuongee. Feelings zinakujanga wakati wowote, na si dhambi, hakuna dhambi hapo, zinakujanga wakati wowote. Sasa inategemea ni nyumba mahali mlipo, mko na watu wengi kiasi gani, ama kuna privacy kiasi gani. Kama kuna privacy, good for you. Kama hakuna privacy, then pole. Unaona? Poleni. Lakini tuzingatie sana kile ambacho nilikuwa nataka niseme. Somo langu la leo ni kitombo cha asubuhi, tafadhali tukizingatieni. Na wasichana, mwanaume, kabla hujaenda kukutana na mpenzi wako, na kama pengine ni mgeni, kuna wale ambao ndo you are starting the relationship, make sure mnaenda kupimwa. Na kuna hivi nini yaitwaje hizi yaitwaje za hizi za testing, AIDS testing, sijui zinaitwaje, kits, huwa zinauzwa pia kwa pharmacy. Tafuta, jaribu kuchukua hata kamoja, unaingiza kwa mfuko wako wakati ukienda kukutana naye, kwa sababu watu wengi hawapendi kwenda hospitali. Lakini kale ka test kale kadogo, mnaweza kudunga shindano hapa, kadamu kakatoka, mkaeka. Mwingine akadunga shindano yake hapa kaka, mnajipima, yani mnajikuta mnajiweka status zenu ziko salama, ndio mwanze kukulana, mwanze kukutana katika tendo la ndoa, lakini mpimane kwanza, kwa sababu uzima wetu ni muhimu. Uko na watoto pengine, ama pengine utataka kuja kuzaa, manake siwezi kuelewa mambo ya watu wa AIDS huwa kunaendaje, lakini siombei mtu mwingine ashikwe kama yeye mwenyewe hajajipanga, ama huu ugonjwa haukujangi na kujipanga, bali huwa ni bahati mbaya.
Tumeelewana? Huwa ni bahati mbaya, wengine wamezaliwa nao, lakini sasa kabla wewe hujaenda kukutana na mtu, huyu mtu umekutana naye barabarani ama umekutana naye social media, hamjuani. So make sure unafanya nini, mnaenda na ka test ka AIDS, mnaenda kujipima wenyewe, mnaweka, si lazima muende hospitali, na muhakikishe kwanza mpaka imejichora zile negative na positive zile lines. Sasa wewe utajijua tuko sawa, then you can continue with your romantic ama romance, okay? Lakini kitendo cha asubuhi mpenzi ni kitamu. Karibuni tena katika chaneli yangu, tukutane tena wakati mwingine, na nawashukuru pia, nawapenda na tuzidi kupendana. Kwa wale ambao mko na maswali, mnaweza kukuja maswali pia mkaniuliza, comment hapo chini, mkalike nini na nini. Na ikiwa kuna privacy yoyote ambayo unataka huwezi kuweka kwa nini kutoka nini comments, kuna namba yangu ya kawaida, si ya Kenya. Mimi ni Mkenya kama wale ambao mnajua mimi ni Kenya, but siko Kenya na sinanga namba ya Kenya. Ona. So namba yangu ni +9 333 876 004. Tumeelewana wapenzi wangu? Karibuni tena katika channel yangu na tukutane tena wakati mwingine.